Wewe unasema watu ambao wanaona utamwendeaje sasa pale? Hahitaji utamwendeaje mtumishi wa Mungu. Nafikiri nishatoa shuhuda kadha wa kadha hapa wakati fulani kwa tunafanya kazi mahala fulani. Ambapo mwanzoni nilienda akasema oh, moja mbili, akatoa sababu nyingi sana. Akasema haina shida. Kaenda kwenye maombi. Sawa sawa. Pale hapo nikatoka. Maneno mawili si matatu, nasema haina shida. Well, no reason, no doubt. Haina, kwani imekuwaje? Mtu anashangaa imekuwaje? Si imekuwaje? Hatuzungumzi. Christians, huzungumzi maneno, unazungumza nini? Roho. Unazungumza roho zinakutoka, zinaingia. And the spirit ndio inaweza kufanya transformation ya maisha yako. Spirit. Wewe ukazungumza maneno matupu. Spirit. Once on the fact about I don't like in my life is to speak maneno matupu. Hear this. My fellow Christians, tunahitaji kupiga hatua katika huduma ulionao, unahitaji kupiga hatua. Engage, ingia katika kumtaka Mungu kwa njia ya maombi. Omba. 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 Msijisumbukie kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali pamoja na nini? Kuomba. Kwa nini anasema hivyo wakati mwingine? Why anasema hivi? Kuna somo moja nililiandaa liko inaitwa divine speech. Speed ya kiungu. Maana yake wewe mtu wa rohoni unapokuwa unafanya vitu utavifanya katika speed ya kiungu, ambapo wengine wangetumia masaa kadhaa. Wakati mmoja nilikuwa napambana, nilikuwa chuo, mambo ya huduma huduma huko, watu hey, njoo discussion, njoo wapi, sina nini na nini, sipo, niko kwenye nazunguka zunguka hapo, vitu ambavyo wamefanya discussion ya wiki nzima, siku hiyo ya mtihani kesho mimi niko na shughuli zingine huko na deal nazo. Then kama muda wa saa 5 akasema, nikatoka pale kaingia. Kushika notes hizo ni kitabu kabisa hii. Muda mrefu sana sijashika. Na kesho mtihani. Wewe Mungu ajua. Ngoja nikwambie. Zipo kanuni za kibinadamu ambazo mtu unatakiwa kuzifuata ili kupata jambo fulani. Umenikamata vizuri? Kanuni za nini? Principles za ulimwengu. Kwamba unatakiwa ufaulu, unatakiwa usome kwa bidii, unatakiwa si upate mafanikio fulani. Na kweli hata kama ni Mkristo, asiwe Mkristo, akifanya hivyo anafanya nini? Anafanikiwa. Hizo ni kanuni zipo. Lakini kwa as we are Christians, sisi kama Kristo tuna favor. Ndio kitu nilikuwa nadhani natafakari hicho kitu, nikapata somo moja inaitwa divine speed. Speed ya kiungu. Vitu ambavyo wamediscuss wengi sana. Mimi nikasema Mungu, wewe wajua. Na ni kweli nilitakiwa nisome kwa bidii ndio nifaulu mtihani, lakini sasa sijasoma. Sasa hapo ndio tunakuja tunapata favor sisi wa Kristo. Ndio mnanielewa vizuri? Na kweli hujafanya kama vile ambavyo watu wanatakiwa, kama vile ambavyo inatakiwa ufanye. Lakini sasa tunakuja kwenye kipengele cha divine speed. Tembea na speed ya kiungu. Jambo ambalo watu walifanya wiki nzima, unafanya kwa siku moja. Masaa kadhaa kama masaa 4. Kwa kile kitabu nikapitia, nikapitia, nikasema oh Mungu nisaidie. Nikawa naelewa, kana uelewa usio wa kawaida. Na nikaenda nikafanya mtihani na nikafaulu vizuri sana kuliko watu waliosoma miezi wiki ngapi huko, sijui ngapi huko. Sikiliza. Ndio maana nasema mtegemee sana Mungu, usitegemee akili zako. Akili unazitegemea, akili zako zifanyishe kazi. Yaani akili yako ifanyishe kazi tu vizuri sana. Lakini sasa na ukifanyisha kazi na kweli inaleta nini? Matokeo. Umeelewa vizuri? Lakini sasa inapokuja kwenye unaweka na Mungu ndani yake, ile kazi ambayo ya akili, kweli akili inaleta matokeo kwa wiki nzima. Unapoingiza uungu pale, sikiliza, jambo. Kama mfano siku moja kwenye Mathayo ile 17:21, wanafunzi wa Yesu wakati wanamwombea yule mtu, wanaomba masaa, sala kwanza, sala pili, yule mtu hapokea uponyaji. Yesu anatoka pale. Ametoka kwenye kuchurch, in the spirit, ametoka pale, anaingia pale, anasema jamani, kuna shida nini hapa? Yule mtu anakimbia, jamani, unajua ni hao wanafunzi. Ndio bwana na yeye ana shida kidogo. Hao wanafunzi wako nimewaletea mgonjwa bwana hapa ili amponye, lakini hawana hajaweza kumtoa. Kwa kama alikuwa anawachongea kwa Yesu. Yesu akasema, akamgusa, akasema akamgusa, akapona pale pale. Peter akasema, vipi, mbona kama hatuelewelewi? Biblia inasema kwamba walipokuwa wametulia, Peter akazunguka kidogo. Akasema, oh, kwani wewe ulifanya fanyaje pale? Yesu anamwambia kwamba Hii haitoki isipokuwa kufunga kweli. Kwa hiyo ukidwell, dwell, kukaa. Zaburi 91 mstari wa kwanza pale inasema kwamba Biblia inasema he who dwells, yeye aketie, sio anaenda kuchungulia. Kudwell, na Biblia inasema vizuri, dwell ni makazi ya kudumu, si ndio? Yaani kwamba hawa ni dweller, dweller maana yake wakazi, dwell ni kukaa, anakaa hapa, maana yake kila siku utamkuta hapa. Hajasema ambaye anaenda kuchungulia na kuondoka. He who dwells, yeye aketie mahali pasiri pake yeye aliye, sio neno vizuri, aketie mahali pasiri, he who dwells mahali pasiri, uko pale. Kuna vitu utaviona. Namba moja. Namba mbili,